Asante. ACT Wazalendo, Zanzibar mikono juu, sijaona mikono juu, kushoto kulia, kushoto kulia, kushoto kulia. ACT Wazalendo, ACT Wazalendo, mimi na Zanzibar, mimi na Zanzibar, 2025, 2025. Asanteni sana ndugu zangu, mgeni rasmi, kiongozi wa chama ndugu Doro Semu, mwenyekiti wetu wa chama ndugu yetu Othman Masoud, na viongozi wote mlioshiriki shughuli hii na wanachama wote na wananchi wote, itifaki imezingatiwa. Habarini za mchana. Ndugu zangu, kwa sababu ya muda mimi sitokuwa na maneno mengi, kwa sababu meza kuu bado imesheheni. Kwa hiyo nitazungumza kidogo ili kumpa nafasi mwenyekiti wa chama na kiongozi wa chama waweze kutema madini walioyaandaa kwa siku ya leo. Sasa ndugu zangu, katika ujumbe wangu naomba niwakumbushe, kule bara tunao msemo, sidhani kama na hapa upo, tunasema kupotea ni wakati wa kwenda, sio wakati wa kurudi. Ndugu zangu, 2019 bara tulikuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa. 2020 bara na Zanzibar tulikuwa na uchaguzi mkuu. 2021 mpaka sasa tumefanya chaguzi mbalimbali za marudio, na hapa Pemba mumefanya uchaguzi Pandani pamoja na Konde, au sio? Na ninavyosimama hapa leo Pemba bara tumetoka kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Chaguzi zote hizi zimetufundisha jambo ambalo ni muhimu tujikumbushe. Nimetoka hivi karibuni kwenye ziara ya katibu mkuu kwenye majimbo ya mkoa wa Dar es Salaam, na nikawaeleza mafunzo muhimu kwenye chaguzi zote hizi, mafunzo ambayo kwa bahati nzuri, ingawa bara mengi yalikuwa mageni, kwa Zanzibar ni kama kukumbushana tu, ni mambo mliyoyazoea. Lakini ni muhimu kila tunapopata nafasi tujikumbushe. Niliwaambia viongozi Dar es Salaam na ninarudia hapa, chaguzi zote hizi zimetufundisha kwamba tofauti na zamani ambako tulikuwa tunapambana na hila za Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ndio kilikuwa kinabebwa na dola. Hivi sasa funzo tulilolipata, hatupambani tena na CCM. Adui yetu halisi ni dola, limekwenda mstari wa mbele. Kwa hiyo tusijidanganye kwamba tunakwenda kwenye vita na CCM.
CCM wachovu taabani, adui yetu ni dola lenyewe, ndio linalopanga na kutekeleza hujuma zote. Funzo la kwanza. Funzo la pili, niliwaeleza Dar es Salaam na narudia hapa, ni muhimu tujiulize swali muhimu. Kama adui yetu halisi ni dola, tujiulize swali, tunaliweza dola? Kwa sababu, na hii ni muhimu vijana, kama hatuliwezi haipendezi kwenda mchezoni, au sio? Niliwaeleza Dar es Salaam na narudia hapa, mafunzo kwenye mapambano duniani kote tunayoyapata ni kwamba haijawahi kutokea dola likawa na nguvu kuliko umma wenye umoja na unaojitambua. Umma una nguvu kuliko dola. Muhimu tukumbuke, umma unaojitambua, unaotambua nafasi yake ya kihistoria kwenye mapambano, umma wenye uthubutu na umma wenye umoja. Funzo la tatu na la mwisho, kama tunataka kulishinda dola ni lazima tuwe tayari kulipa gharama. Dola linategemea vitisho, dola linategemea kukatisha watu tamaa. Kwa hiyo ni lazima tulionyeshe dola hatujakata tamaa na hatuogopi wala hatutishiki, na tuwe tayari kulipa gharama. Asanteni sana. Na umma huo lazima uwe na kiongozi ambaye yuko tayari yeye mwenyewe kulipa gharama. Leo nitaanza kutoa siri kidogo za Othman Masoud. Mimi ni katibu mkuu wake, yeye mwenyekiti. Tunalazimishwa kukaa mara kadhaa, wakati mwingine wawili. Katika mazungumzo yetu ya hivi karibuni, tukiwa tunapata chakula wawili, nilimuuliza Omo, hajaniidhinisha niseme leo, nitasema. Nilimuuliza Omo, ninakufuatilia hivi karibuni hotuba zako, unasema mwaka huu ni mwaka wa maamuzi, mwaka wa kuinusuru Zanzibar. Ujinga ujinga sasa basi tutaumizana kama wanataka kutuumiza. Nikamuuliza, Mheshimiwa Omo, unamaanisha? Naona hali imepanda sana, unamaanisha? Alinijibu mambo mawili. Hili sio jambo la Omo, hili ni jambo la umma, jambo la Wazanzibari. Iwapo umma wa Wazanzibari ukiwa tayari, mimi nitakwenda mstari wa mbele na sitowarudisha nyuma. Kwa hiyo tunaye jemedari na umma wa Zanzibari awamu hii utashinda. Na bahati tuliyoipata sisi, tulikuwa tukiomba dua kimoyomoyo, kwa sababu chama makini cha siasa ni lazima kifuatilie. Kwa Kiingereza inaitwa opposition research. Unafuatilia maadui zako wanapanga nini, maadui zako wanawaza nini. Tukapiga tochi CCM, tukagundua wako wana CCM wana wasiwasi, wako wana CCM hawaridhiki na Rais Hussein Mwinyi.
Tukawa tunaomba dua hawa wasioridhika hawa wasije wakafanikiwa, Rais Mwinyi akawekwa pembeni kugombea, kwa sababu sisi tunataka kumalizana na CCM kupitia Rais Mwinyi, kwa sababu yeye ni mwepesi. Na alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amesikiliza dua zetu, wametuletea kibonde, wametuletea mwepesi. Ni mwendo wa kujipigia tu vijana wenzangu. Kwa hiyo kama kazi yetu ilikuwa ni 100%, 75% mkutano mkuu wa CCM kwa njia zao za kunyonga nyonga, pengine kutokana na dua zetu, wametuletea yule tuliyemtaka, tunayejua madhaifu yake, tuna lundo la mafaili yake. Kazi sasa imebaki 25% tu, 75 wametumalizia wao. Sasa vijana tuwe tayari, tuwe tayari kwa mapambano na mapambano.